Hello, mambo zenu. Sasa leo ningependa kuonesha kitu kimoja very interesting. I know some of you might have gone through this, but most of you have not. So let's have a look. Let's see what's here. Tafadhali ipende hii video na usambazie wenzako. Asante. Hello, tafadhali ipende hii video na uwasambazie wenzako. Asanti.
Like pacemakers, phones, metallic implants, pins, and any sort of metallic.
How about phones?
Phones.
Are they allowed?
They are not allowed.
Okay.
Yeah, because it comprises the metallic parts.
Okay.
Yes. And you will enter a strong magnetic field.
Okay.
Yes.
So why was the patient covered inside? We saw the patient being covered.
Usually inside there, it's a bit cold.
Cold?
Yes.
Okay.
Yes.
With all those cloths?
Yes, we cover the patient so that it can have the moderate warmth.
Okay. So what does this MRI machine show?
It shows all the various organs in the body.
Various parts of the body. Okay, so one can do from the head to the toes.
In fact, it's the whole body.
The whole body. Why would you advise one to use an MRI rather than a CT scan?
You see, an MRI is more of a CT scan. Because here we do not use radiation.
Radiation.
Yes.
So this one does not contain radiation.
Yes.
But a CT scan does.
CT scan has high radiation power.
High radiation power. But are the images different?
Yeah, the images are different.
Okay.
Because an MRI shows more of the soft tissue. More of the blood circulation.
Soft tissue.
Yes.
Okay.
So it shows more detail than.
So this one shows more than a CT scan. Okay. So I presume this one will be more expensive than that one. Okay, depending on which part of the body, right? Okay. Thank you so much.
Yeah. This is a CCTV camera.
Okay.
Yeah. To help to see how the patient is. Moving the legs, moving the patient is comfortable for the procedure. So from this end is where we put the patient details.
Yeah.
Enter the width.
Okay.
The examination. Then we run the scan.
Okay. So where will the report come from?
We usually send the results to a radiologist in Nairobi.
Okay, so that one will present it in form of a film or in form of
Just an images.
Images. Okay.
The samples are these. Yes.
So the images will be, oh, okay.
Yes. Then we send it to the radiologist.
Soft copy.
Yes.
Okay.
From the radiologist side, you can send us the report.
Okay. Okay. Sawa, sawa, sawa. Hello, natumai umeenjoy ama umefurahika kuangalia hiyo film nilikuwa nimeiweka hapo. Kama ulivyotambua, nilikuwa na film nikiwa nje kwa sababu ya vigezo ambavyo vinakuwa kwenye chumba cha MRI. MRI haitumii mianzi kama ilivyo na CT scan ama na X-ray. Inakuwa inatumia magnetic, yani metali kadhaa ambazo zinakuwa zinaleta zinasaidia kuangaza yani, na zinatoa zinatufahamisha yani mambo mingi zaidi kushinda CT scan vile ingetufahamisha. Pengine kuna ugonjwa kadhaa ambao ulikuwa hauonekani vizuri kwa CT scan, basi MRI inakuwa inatupatia maelezo zaidi, yani kulingana na ile hali halisi iliyoko pale kwenye ule ugonjwa ama kile kiungo. MRI inakuwa inaonekana kama iko vile imetulia, yani inakuwa safer than CT scan. Inategemea, yani kwa kutegemea kuna wagonjwa fulani ama maradhi kadhaa ambayo mtu yanampinga kufanyiwa hii MRI. Vile vile haiko bei nafuu kulingana na kuwa haitumii radiation, basi inakuwa iko bei ya juu zaidi, na vile vile kwa sababu ya kuwa ina maelezo mingi zaidi, kwa hivyo bei yake inakuwa iko juu kiasi. Kuna hali ambazo mtu hafai kufanyiwa, yani mtu akiwa nazo hafai kufanyiwa MRI, kama vile pengine mtu anatumia ile pacemaker. Kama moyo, mapigo yake ya moyo hayako vizuri, basi inakuwa anawekwa kidude hapa kwenye kifua chake ambacho kinasaidia mapigo ya moyo. Sasa kile kidude inakuwa kinakuwa na metali ama vyuma, kwa hivyo vinakuwa vinaingiliana sana na Hii MRI. Unakuta kuna wengine wale ambao pengine walivunjika miguu, basi wakatiwa vyuma ama mikiungo fulani akatiwa vyuma, basi inakuwa pia mtu kama huyo inakuwa hawezi kuingia kwenye yani hawezi kufanyiwa testi hii ya MRI. Vile vile kuna wale watu ambao wamekwenda kuchorwa matatuu kwenye mili yao. Tatuu inakuwa ina hivi vyuma, ina chembe chembe za vyuma ndani yake, kwa hivyo pia inakuwa inaathiri. Vile vile wale wagonjwa ambao wana magonjwa ya figo, yani yale magonjwa yani ya severe magonjwa ya figo, yani figo inakuwa imeumia kwa sana yani. Kwa hivyo yule pia inakuwa kwake kiasi inakuwa mushkil kwenda kufanyiwa hii MRI kwa sababu ile dai ama yale maji ambayo yanaotiwa yanaodungwa mtu ili kuonesha ile kuangaza ile sehemu yanakuwa yana chembe chembe za vyuma pia. Kwa hivyo inakuwa kiasi ni hatari kwa mtu ambaye ana magonjwa ya figo. Lakini hii test hii inakuwa ni moja katika zile ambazo ikiwa basi mtu ameambiwa afanyiwe ni kwa sababu ya kuwa yani ni lazima afanyiwe ndio yajulikane matibabu yake ama ijulikane hali halisi. Kwa hiyo saa nyingine unakuta kuna mtu anakwenda anafanyiwa anaumwa na sehemu fulani ama ugonjwa fulani, anafanyiwa vipimo kadhaa, anafanyiwa vipimo kadhaa, anafanyiwa miangazo, sijui niseme hivyo ama nitasema vipi, yani kwenda kufanyiwa hizi skani tofauti tofauti, na inakuwa ugonjwa hauonekani, lakini bado tu yeye anazidi kuzorota na anazidi kuathirika na gonjwa halijajulikana, basi inakuwa ni bora zaidi kufanyiwa hii MRI ili kuonekana kama pengine yani ile hali inaweza kuonekana kuliko kutumia hizi nyingine, inakuwa pengine zimeshindwa kuonesha ile hali iliyoko pale, lakini MRI huenda ikaonesha kwa sababu ina nguvu zaidi. So kuna magonjwa kadhaa, si magonjwa yote ambayo mtu anatumwa kwenda kufanya MRI, lakini kunao yale kadhaa ambayo mtu inamlazimu ende afanyiwe ndio ajulikane atapata matibabu gani na ijulikane hali halisi ya ule ugonjwa wake ama lile ugonjwa lake. Na hii CT scan inakuwa inatumia mianzi kwa sana, isipokuwa tu inatumika sana kwa kulingana na yani inakuwa inatumika sana kwa sababu haina vigezo vingi vile sana kama hii MRI. Kulingana na MRI kama una chuma, kwa hivyo utagundua kuwa nilikuwa nikipiga hii filamu kwa nje kwa sababu ya kuwa simu ina chuma, unaona, na hii miwani pengine ina chuma ama hizi ma earphones nini tunazovaa zinakuwa zina vyuma. Kwa hivyo inakuwa kujichunga zaidi, hufai kuingia pale ndani, kwa sababu pengine hata si kujichunga wewe, lakini yule mtu anayefanyiwa huenda ukafanya yale ile ugonjwa lake lisiangazike vizuri, kwa sababu umekuwa ume interfere na zile magnetic ninio zenye za kusaidia kuangaza. Yaani ukienda na chuma pale inakuwa tena inaleta utofauti fulani, inaleta tafrani, ile mashini inakuwa haifanyi vizuri ama haitoi picha nzuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta nilikuwa niko kwa nje nafanya hivyo. Haya, natumai muna ufahamu bora hivi sasa. Mtu akiambiwa ende akafanyiwe MRI anaelewa ni kitu gani anaenda kufanyiwa na process anaielewa vizuri. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Nice time.